Habari za siku nyingi Mjusi Shemboza.
Nzuri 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 nzuri.
Naona umerejea tena Mlimani Park Sikinde,
Tena kwa nguvu zote kabisa, ndio bendi kubwa katika Tanzania, ndio maana nimerudi kwenye bendi yangu.
lakini mmekuwa mkichomoka kwa kasi kule OG. Tatizo ni nini?
Tatizo ni hali ya hewa, kwa sababu unajua siku zote wenzetu Msondo wanaita baba ya mziki, na Sikinde ni ngoma kubwa na ni bendi bingwa mpaka leo. Sasa unajua kuanzisha bendi wakati mwingine kuna namna ya kupata mawazo, ushauri kupitia kwa wanamziki, lakini ukitaka kuanzisha bendi ushindane na Msondo, ushindane na Sikinde, Mlimani Park, sio ushindane na nani, kidogo inaleta ukakasi, kwa sababu ni kweli kunatakiwa bendi ziwe nyingi ili mziki upande, lakini inategemea mtatoa mazao gani yatakayofanya competition ya kibiashara, washabiki, mvuto, na kufanya vibe. Maana siku hizi lazima kila kitu kiwe na vibe. Sasa kama mnaweza mkaanzisha kitu kama vibe nawe bado inakataa, bado kuna kusumbuka kidogo. Ndio maana mimi nimetizama, nimefikiri sana. Kwanza nilitoka kwa hasira tu Mlimani Park pamoja na wenzangu, lakini tukajikuta tulifanya makosa. Wanasema hasira hasara, lakini baada ya kutafakari nikaona ngoja nifanye hasira ya faida. Kwa hiyo kutoka OG kurudi Mlimani Park ni kama nimefanya hasira ya faida.
Hii ni mara ya pili unatoka Mlimani Park unakwenda bendi nyingine ambayo ni tawi la Mlimani na kurudi. Nakumbuka mwaka 2000 ulitoka ukaenda kule kwa mzee Mwenda Pole kwenye Sikinde Academia. Unajifunza nini sasa kwa maana mara hii ya pili, lakini unarudi tena Mlimani Park?
Kwanza najifunza wanamuziki tunaotoka kama kwa mfano Mlimani Park, ukitoka Mlimani Park ukianzisha bendi inaitwa Super Sikinde au unaita sijui Sikinde Original, bado ni makosa makubwa kabisa, ambayo yani ni makosa kabisa kabisa. Msahafu ni msahafu, Biblia ni Biblia. Yaani huwezi kuanzisha Biblia nyingine ukaita hii ni Biblia tukufu sio takatifu, au Qurani tukufu ukaita ukaibadilisha jina, haiwezekani. Yaani bado inakuwa ngumu. Kwa hiyo nimekaa na kutafakari nikaona hivi, lazima nirudi kwenye bendi. Hilo la kwanza. Kila pili, wakati mwingine unatoka unajaribu kutoka kwenda kutafuta nje, unawezaje ukatoka? Kwa sababu hizi bendi mbili ziko kwenye box. Box hili unaweza kutengeneza nyimbo mpya, lakini watu wanaona kama bendi hazifanyi chochote. Watajaribu kutoka kwenye box hili tutafute box lingine ili kuona ni jinsi gani ya kupata washabiki wapya, wajue kama muziki wa dance bado upo na kuupanua kwa namna ya mapana. Lakini tunajikuta kuna kosa linafanyika, haya majina haya ndio kidogo inatutatiza. Lakini mimi katika watu wanaohama, mimi nahama kweli kweli, na hata hapa nimerudi ni siri yangu, lakini mtu akinikorofisha tu, yani mimi sipendi ukorofi na sipendi tabu. Mimi ni mtu wa kutafuta maisha ya kuwa mazuri, kwa sababu ni mimi ni kazi yangu. Mimi sio mlevi, mimi sipendi kugombania uongozi, mimi sio kupendi ushirikina, mimi sio mchawi, wala mimi sio mdhulumati. Hapana, mimi nataka haki tendeke na mziki mzuri upigwe kwa ufasaha zaidi, ili washabiki waendelee kupenda hizi bendi. Basi
Umerejea Sikinde Mlimani Park na tayari tumekuona umeanza kushiriki kibao cha kwa mara ya kwanza tangu urudi cha utulivu wa familia. Tutarajie mengine yepi kutoka kwako ukiwa Mlimani Park?
kwanza niwaambie washabiki wa mziki wa dansi mimi sio mwanamuziki mwayangu mwayangu. Mimi ni mwanamuziki, yani sio mwayangu mwayangu afu sio nguli, ila mimi ni mwanamuziki ninayefanya kazi yangu kwa uhakika. Unaona? Alafu sihitaji kuwa maarufu sana, nishakuwa maarufu nimekwenda Ulaya, yani dunia gani mimi sijatembea. Kwa hiyo hapa nilipo na umri huu uliokuwa nao namalizia kwa kupiga kitu kwa sababu niliwahi kukutana na Marekani mmoja aliniambia wakati huo nikiwa na miaka 24, akaniambia wewe bado mdogo sana, lakini jitahidi kupenda mziki, yani uwe mwaminifu kwenye mziki, alafu upende mziki, fanya bidii ya mazoezi, wasikilize wenzio, badilishaneni mawazo, yani ikitoka wazo la mtu lisikilize, litafakari, Lifanyie kazi. Ndio maana naishi mpaka leo niko vizuri. Ndio maana hii kazi yangu ya mziki mimi naipenda sana, kwa sababu sinywi pombe, sivuti bangi, wala situmii madawa ya kulevya. Yaani mimi naifanya kazi kwa uhakika kabisa na Mungu yani naishi kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu tu. Yaani mimi sina ilizi wala kwenye kwapa hakuna sijui vitu vya ajabu ajabu. Na nimerudi kweli na nimepewa nyimbo mbili. Moja napiga second solo ambayo jina litapatikana, lakini hii nyingine ambayo umeisema hapa imetungwa na Rajabu Kisi, meneja wetu ambaye ndio kipenzi kikubwa cha bendi ya Mlimani Park. Nimeamua nipige bezi kuonyesha kwamba Mlimani Park ina wapiga bezi waliopita wazuri, mmojawapo hayati Mwanyiro, Suleiman Mwanyiro, hayati Charles John Ngosha Mustafa, na kaka yangu Julius Mzelu yupo sasa hivi, lakini yeye ana bendi yake huko, na mwingine ni hayati Abdalla Dogodogo Challenger. Sasa katika hao wote nikikutajia majina yao, na ni wanamuziki ambao wametangulia kupiga bendi hii ya Mlimani Park, na mimi nimewakuta. Kwa hiyo kuna vitu nilishavipata tayari kupitia kwa King Michael Enoch Teacher. Kwa hiyo mimi ndio maana nasema mimi sio mwanamuziki mwayangu, mikoba ya yule mzee nilipata mapema tena mwaka 93. Ndio maana nikitoka nikirudi nakuwa niko vile vile, niko pale pale, kwa sababu ni namna ya maisha tu. Kutoka na kuingia ni maisha tu, lakini hali ya maisha ya kwa sasa kidogo inabidi kukimbizana kidogo hivyo.
Umekiri hapa kwamba kutoka Sikinde Mlimani na kwenda OG ulikurupuka, na kwamba una waeleza nini wale ambao bado wako kule OG na wanaamini kule ni sehemu sahihi, unawaeleza nini?
Sasa mimi sisemei moyo wa mtu. Kama wamebaki wengi kule, kuna hali ya haya alikuwa DDC Mlimani Park, kuna Baraka Othmani, kuna Apendeki, vitu kama hivyo. Sasa pale tulivyoanzisha OG tuliweka ni wanasema flavor kwamba Omari Siseme ni kizazi cha sasa hivi cha kina Ali Choki, Muumini, kina Chokola, kina Chazbaba, tukaona tuchanganye flavor ile pamoja na Boni Chande. Na kuna mtoto mmoja alikuwa anapiga drum, maskini ya Mungu wamemtoa kwenye bendi tu, yani sababu hazina hata yani kichwa wala miguu. Basi anaitwa Alphonse Moto, ni kijana mmoja ambaye anapiga drum kwa sasa hivi, ni anakwenda na wakati huu tuliokuwa nao. Umeelewa bwana? Wapiga tarumbeta mimi nimewasifu sana. Walikuwa ni Saidi Makelele, kuna Baraka Othmani, kuna Hamisi Milambo, kuna mtoto mmoja anaitwa Michael Dumba. Bwana, yani hao wote wakipiga tarumbeta sio mchezo, ni wanamuziki. Yani Tanzania ni wanamuziki wazuri sana, lakini sasa watafanya kazi wapi pahali pa usahihi kwa uhakika bila kuwa na hofu ya maisha? Yani shida ni hofu ya maisha tu. Sasa wenzangu wale pale OG siwasemei, wao watajipanga wenyewe kwa akili zao na mawazo yao, waifanye bendi ile inyanyuke iende juu kama ilivyokuwa Mlimani Park, kama ilivyokuwa Msondo. Hicho tu. Yani kila mtu ana namna yake ya wanasema kila mtu atabeba mzigo wake. Mimi sisemei mtu kabisa kwenye hilo.
Unahisi kwa upande wako kuna nguvu uliipoteza kule ambayo unaamini imekwenda bure?
Ngoja kwanza. Wanasema nini? Mnyonge mnyongeni haki yake mumpe. Bendi ya OG kusema ukweli kabisa, nasema kabisa roho yangu nyeupe. Sina ugomvi na wakurugenzi wala wanamuziki wenzangu. OG kama natamka tena, kama sio jina lile, OG ni bendi tishio kabisa kabisa kabisa, kwa sababu ni bendi inayopenda mazoezi kuliko mechi. Mazoezi ikiwa na maana mazoezi ni bora sana, ili siku ya mechi ufanye kazi vizuri na kwa ufasaha kuliko unataka upige madansi tu upende mazoezi. Utaluzi. Hata wacheza mpira wanafanya mazoezi kwa nguvu, lakini wanacheza dakika 45 tu. Ya kwanza dakika 45, ya pili dakika 90 zimeisha.
Lakini unaona jinsi walivyo, lakini mazoezi wanafanya karibu masaa 3, 4, 5 kuogelea, gym na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa bendi yangu iliyotoka ya OG naisifia sifa moja, ilikuwa inapenda sana mazoezi kuliko chochote yani. Na alafu mnasikilizana na kuna watunzi ambao wana master ya muziki. Alikuwa Beno Avelo Anthony Magari ambaye sasa hivi karudi DC Mlimani Park kule, lakini yuko mtu anaitwa Fadhili, ni mheshimiwa. Yule bwana ana master zaidi ya 4. Yaani yule akikupigia kinanda anaweza kusema anapiga solo, akipiga bezi yani kutunga mashairi, kutunga mziki mzima. Ndio maana tulikuwa tunalingia hicho OG. Na mpaka sasa hivi OG sio kwamba ni bendi mbaya, bendi nzuri tu, lakini kimaisha sasa. Kimaisha na kupata washabiki wawe wengi, bado wana safari ya kufanya, wana safari. Sio kazi rahisi, kwa sababu bendi kama Mlimani Park, wewe fikiria imeanzishwa mwaka gani? 78. Msondo umeanzishwa 60 na ngapi huko, mimi si labda ninasoma si maana mimi nimezaliwa 58. Kwa hiyo na mimi kijeba. Kwa hiyo kuna utaona hapo ki music wanapishana, Msondo anakuja Sikinde na wengine wengine. OG ni bendi ya juzi tu hapa, kiasi ambacho ina safari ndefu sana, na washabiki watachagua waende wapi kama chakula. Ukitaka kwenda OG nenda, ukitaka kuja Sikinde njoo, ukitaka kwenda Msondo haya. Ni maamuzi ya washabiki, kwa sababu hatuwezi kumlazimisha mshabiki anachokipenda ni kama chakula. Huwezi kumlazimisha mtu ale ugali na maharage wakati kuna watu kuna pilau ya nyama ya mbuzi au pilau ya kuku au pilau ya ng'ombe, vitu kama hivyo. Mziki ni chakula.
Wakati mwimbaji Abdalla Hemba anaondoka pale OG na uongozi kuamua kumleta Skas Kasambula, baadhi ya wadau wa muziki walisema mnachanganya sasa ile OG Sikinde inageuka kuwa labda OG OSS. Nyinyi hamkuwahi kushauri uongozi kwa kuona kwamba wanapotea kwa kuchanganya pilau na mlenda?
Sasa nimesema toka mwanzo, miziki ni kama chakula. Unaweza ukapika wali na kuku, mwingine akachukua pilau akaipika chukuchuku tu bila kutia chochote, lakini ikawa pilau ambayo sasa yaani mteja atakulaje? Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwa washabiki, hayo ni maneno yao, ni waza watasema wanavyojua, lakini OG ni OG, Mlimani Park ni Mlimani Park na Msondo ni Msondo. Kwa sababu gani? Mtu kama Skas, mzee wangu Skas ni mwanamuziki. Hata kwa nini asiimbe bendi zetu hizi? Kwa sababu kama alimba Ndekule, alimba Matimila, alimba Tomatoma, shida iko wapi? Hata ukisema OG si OG, OG, OG nini? OG Ndekule, sijui.
Kwa kumleta na kwa labda OG.
Lakini mimi ninachojua OG ni OG, Mlimani Park ni Mlimani Park na Msondo ni Msondo, hivyo tu.
Bado mashabiki hao hao wanasema kwamba vibao vingi vya OG ni kama vile madongo kwa Mlimani Park Sikinde. Hili nalo unalizungumziaje? Wewe ulikuwa kule.
Kwa Madongo ilikuwa ni madongo kweli. Kwa Madongo ni kweli ni madongo, kwa sababu na madongo mara nyingi huwa yanaleta tija. Yanaleta tija ya ushindani. Kama ilivyokuwa Msondo na Sikinde ilikuwa zinashindana. Zinashindana sio kwa ugomvi, zinashindana kwa muziki. Huyu anasema, huyu anajibu, huyu anatuma, huyu anajibu, huyu anapiga hivi anajibu. Ndio muziki Kongo huko kila sehemu ndio maisha yetu sisi wanamuziki. Sio mabaya.
Kwa kumalizia, una neno lolote la kueleza?
Kwanza nimeshukuru kwanza washabiki wa Mlimani Park wamenipokea vizuri sana. Yaani nilivyoondoka walinisema bana, walinichukia kweli kweli. Yaani walinichukia mno. OG, wapenzi wa OG sijui kama wamenichukia, lakini naongea nao kwenye simu, habari gani nzuri bana, salama salama. Sasa nataka hivi, wapenzi wetu wa mziki wa dansi, sisi ni wanamziki na haya ni maisha yetu. Naomba baadhi yetu wapenzi mtuheshimu, usitoe lugha chafu kwenye mitandao. Mimi naona kwa bahati mbaya sina smartphone, alafu mimi ni mjeuri na kiburi, alafu simuogopi mtu yoyote yule, yaani simuogopi mtu yoyote zaidi ya Mwenyezi Mungu, ila kwamba nimerudi kwa sababu ya njaa sijui na nini na wengine. Kuna mtu sijui kama akapime kidogo hospitali ya Mirembe Dodoma, ananiambia mimi nilikuwa mzigo OG.
Pole sana wewe kama unaona mimi ni mzigo, mimi sio mzigo. Mimi ni kifurushi, tena kifurushi kama cha Tigo, Voda na yani ambacho kina faida. Mimi ni kifurushi chenye faida. Na sipendi kucheza chezewa, hasa mtu akiwa ni mdogo kiumri hapo ananidharau mimi, huwa na mind yani. Kwa hiyo washabiki bakini kama washabiki. Na ole wenu nikipata smartphone nitajibu kila aliyenisema vibaya, yani nitamjibu, simuogopi yoyote yule. Narudia, namuogopa Mwenyezi Mungu tu, ndio ninachokitoa mapema. Yani subiri nikipata smartphone tu nitakuwa na nyinyi hewani sambamba, nitaperuzi kuanzia nyuma, nani alinirushia dongo, nani alinisema vibaya, nitamjibu tu. Mimi ndio mjuzi Shemboza bwana.
Asante sana, asante Mjusi Shemboza.
Haya bwana, tuko pamoja wapenzi, karibuni sana. Hii bendi ya Mlimani Park ni bendi yenu na haitakufa ng'o, itakuwepo mpaka wanamuziki wote tufe.